Wakati wa kutoa sakramenti ya kipaimara. Kabla hatujafanya hivyo, tutawaalika waimarishwa kukiri imani yao, nasi wabatizwa wenzao tuungane nao katika tendo la kukiri imani. Tusimame. Je, mwamkataa Shetani na mambo yake yote na hila zake zote na fahari zake zote? Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, mwanawe wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa amri ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Je, mwamsadiki Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii, na ambaye leo mtampokea kwa namna ya pekee kama walivyompokea mitume siku ya Pentekoste. Je, mwasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Ndugu wapendwa, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama pamoja nanyi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa, ndugu zangu, nawaalika tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kusudi kwa wema na huruma yake awamiminie Roho wake Mtakatifu hawa ndugu zetu ambao wamekwisha kuzaliwa kwa njia ya ubatizo, kwa mapaji yake saba awafanye wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Kila mmoja asali kimoyomoyo kwa kitambo kifupi, ukiomba ujio wa Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa kutoka katika kifungo cha dhambi na mauti. Basi sasa, e Bwana, tunakuomba uwamiminie Roho wako Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, wape roho wa shauri na nguvu,
Tunamwombea Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wa serikali. Mungu Roho Mtakatifu awape ujasiri wa kutuongoza kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ee Bwana.
Tunamwombea Baba Paroko wetu Patrick Msumba. Mungu Roho Mtakatifu amtie nguvu ya kuvumilia yote bila kukata tamaa, ili kwa njia ya mahubiri yake tupate kumjua Mungu. Ee Bwana.
Tunawaombea waamini wote wa parokia yetu. Mungu Roho Mtakatifu awajaze maarifa, wasiopata kazi wapate kazi, ili kwa umoja wetu tuweze kulijenga hekalu la Mungu. Ee Bwana.
Tunawaombea wazazi wetu, Mungu Roho Mtakatifu awaongoze ili waweze kutulea kadri ya mapenzi ya Mungu. Ee Bwana.
Tunajiombea sisi wenyewe ili Mungu Roho Mtakatifu atakapotushukia hii leo na kutupatia mapaji yake yatuimarishe ili tuweze kushuhudia imani yetu kwa kutenda mema. Ee Bwana.
Tunawaombea walimu wetu, Katekista Assumpta na Katekista Busisi. Mungu Roho Mtakatifu awatie nguvu na awaongezee maarifa ili wasikate tamaa katika kutufundisha njia iendayo kwa Mungu. Ee Bwana.